Priority ya kwanza, ukusanyaji wa mapato. Shika hiyo, ukusanyaji wa mapato, revenue collection. Mambo yote haya tunayopanga, na kama hauna mapato huwezi kufanya. Ndugu zangu, kama ambavyo imeelekezwa na Mheshimiwa Rais, ukusanyaji wa mapato ni moja kati ya vipaumbele muhimu sana katika uendeshaji wa serikali za mikoa hizi. Lakini pia nimejulishwa kupitia taarifa zenu kwamba kuanzia Julai 2022 hadi Februari 2023 mkoa umekusanya asilimia 57 tu katika mchanganuo ambao nao katika ripoti. Tunayo kazi ya kwenda kubadili hizi numbers. Sasa tuko kwenye kota ya tatu, tunakwenda kota ya nne. Ukiniuliza mimi, malengo yangu ni kuona ikiwezekana tunapomaliza kota ya tatu umeshafikia 100%, ile kota ya nne unakwenda kufanya finishing. Makatibu tawala mpo hapa, madeni mpo hapa. Hebu tubadili mindset. Usisubiri last minute, dakika ya mwisho ndio unaanza kukimbizana. Tujiwekee sisi malengo kwamba kota ya tatu mwishoni pale wote tumepiga 100%, twendeni tukaminyane kisawasawa. Ndugu zangu, mtalia na mapato mwanzo mwisho, revenue collection, mapato, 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 mapato. Nimesema zaidi ya mara tatu. Mkurugenzi, rasi, DC, nendeni mkakae vizuri kwenye eneo hilo la mapato. Wacha watu wakunyoshee vidole kwenye maeneo mengine, lakini sio kwenye collection. Tough kabisa. Don't negotiate, never compromise kwenye mapato. Kwa hiyo nendeni mkaangalie, na pia kuna kwa watu wahuni wanachezea mifumo ile ya ICT, na pia macho yenu yawe very careful, kinachokusanywa kimechi na kile ambacho kinachoonekana during the reconciliation process.
Mheshimiwa Rais ameendelea kututhamini watumishi kwa kuhakikisha stahiki za watumishi zinalipwa kwa wakati. Na katika mkoa wetu wa Tanga, katika kipindi cha miaka miwili, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha stahiki za watumishi zinalipwa kwa wakati. Na katika kipindi cha miaka yake miwili tumepokea kwenye mamlaka za serikali za mitaa zaidi ya bilioni 1.9 kwenda kulipa stahiki za watumishi wenye madai mbalimbali, na zaidi ya watumishi 6,000 stahiki zao zimelipwa.